Tukualike katika kumulika mwaka mmoja tangu kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba amesema Rais Samia amekomesha ubishi na mvutano wa muda mrefu juu ya uwepo wa uwezo wa mwanamke kuendesha nchi. Katika mahojiano maalum, Jaji Warioba amesema Rais Samia ndani ya mwaka mmoja ametuliza nchi. Mwandishi wetu Amini Anthony Mgeni anatupitisha katika mazungumzo haya na Mzee Warioba.
Nilikuja hapa ukasema atatusaidia kujibu kitendawili cha siku nyingi kwamba mwanamke ana uwezo ama la. Sasa ni mwaka mmoja, tungependa kufahamu maoni yako na namna unavyoona mambo yanavyokwenda.
Wakati ule nadhani niliwaambia na wakati tulipozungumza kwamba ni kweli tumepata majonzi ya kumpoteza rais wetu, lakini tumepata rais mpya, na huyu rais atatusaidia sana, na hasa nilisema katika maeneo mawili. Moja, huu ubishi mwanamke anaweza hawezi. Nikasema mimi kwa jinsi nilivyoona huyu ataweza. Ukiona background yake ni ataweza. Kazi yetu ni kumpa ushirikiano, na akiweza tutakuwa tumeondoa huu mjadala kama mwanamke anaweza ama hawezi. Na pili nikasema yeye ni Mzanzibari, amefanya kazi katika serikali ya Zanzibar miaka 10 kama waziri kule. Amekuja huku amefanya kazi miaka 10, miaka 5 kama waziri, miaka 5 kama makamu. Kwa hiyo anafahamu mwelekeo wa Zanzibar kuhusu muungano kwa sababu alikuwa katika serikali hiyo, na anafahamu mwelekeo wa upande huu kuhusu muungano. Kwa kuwa anafahamu pande zote mbili, kwa jambo hili muhimu la muungano watatusaidia sana. Bado naamini hivyo, bado naamini hivyo hivyo kwamba rais atatusaidia, na mpaka sasa inakwenda vizuri. Katika kipindi hiki kwanza amezungumza na vyama vya siasa. Mimi nilikuwa hapo alipozungumza na vyama vya siasa. Ukiacha yale waliosema, yeye mwenyewe kwanza ile kuja tu kukubali kuja kufungua ule mkutano ilikuwa ni dalili kwamba yuko tayari kushughulikia matatizo haya. Pili, yale aliyoyasema yalionyesha kwamba yuko tayari kushirikiana na wengine kuyaondoa haya matatizo. Mimi naona amezungumza na viongozi wa upinzani, utaona hali inabadilika sasa. Hali ilivyokuwa inaanza kutishia amani yetu, naona sasa imetulia. Mimi na hakika katika kipindi chake mwaka mmoja ujao, haya matatizo inawezekana tukawa tumemaliza.